China nimeenda ule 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 ule, China nimeenda ule ule.
Wambele mende, hebu acha ujinga wako bwana, ah? Nenda kanunue sabuni kwanza, kimbia.
Piga kelele kwa anti yake.
Nini?
Kelele ya kwanza, he! Kelele ya pili, he he! Kelele ya tatu.
Aha, unajifanya wewe jeuri eh? Unajifanya ndemwe. Sasa leo utakula jeuri yako mbwa wewe.
Ah, mimi mbwa. Wo! Wo, wo, awang'ati mbwa koko, watu umeniita mbwa, siendi ng'o. Tuone sasa, na ndo naondoka. Ule ule ule. Shikamoo babu.
Ukiitizama leo bila kuikumbuka jana, ujue kesho itakusumbua. Na ya nini kuagiza mihogo kwa mama ntilie wakati kwenu mmezoea kula vitumbua? Ama kweli nyani la Kizaramo halifanani na nyani la Kizigua.
Toba. Ah, mgosi wa ndima kumsitu gwe.
Kwa nini unakuwa mbishi kama kaptura la andunje? Kwa nini? Unadhani aliyokwenda na tezi na omo hatorejea ngamani?
Babu.
Nenda utakapokwenda, fanya utakachofanya, lakini kumbuka leo ikishapita ujue kesho itabadilika jina.
Babu, ujue unaongea maneno magumu alafu ujue mimi mtoto.
Nilikuwa mdogo, usingejua kupiga kelele kwa anti yake. Kama leo itabadilika, kesho itaitwa nini?
Kesho itaitwa leo.
Kama kesho itaitwa leo, na hii leo itaitwaje?
Jana.
Na jana?
Jana.
Kama kesho itaitwa jana, na jana itaitwa nini?
Juzi.
Basi usijipe ujuzi kwenye mambo usiyoyajua. Usijipe kichwa, jipe macho, masikio na pua. Usijipe sifa, jipe utu, uzalendo wa Kitanzania. Kumbuka, mshahara wa dhambi hauhifadhiwi benki, kwa maana hakuna benki inayokubali kuhifadhi mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi ukilipwa ni wako tu na uhifadhi mwenyewe. Ndio maana hata siku moja dua la nyungunyungu haliwezi kumfikia mwewe.
Hapo najua hapo. Najua hapo.
Amini amini nawaambieni, biringe bayoyo bayoyo, ilanga bagamoyo bagamoyo, bingili bingili mpaka chini.
Babu, hiyo nyimbo sisi hatuimbi hivyo. Sisi tunaimba bilinge bayoyo bilinge.
Acha kujishebedua kwenye mambo yasiyo na maana. Unajifanya unajua kuimba na kukatika, wakati shuleni hesabu ya 3 mara 3 gawanya kwa 3 ukiulizwa unakosa. Ama kweli joka la mdimu halifanani na joka la kibisa. Enyi kizazi cha kujishebedua, itafuteni kesho yenu kwa mbiringe na rumbesa, kwa maana kila mtoto mkaidi asiyesikia ya wazazi, kesho mbinguni atakwenda kunywa funza waliochacha.
Supu ya funza iliyochacha.
Uko tayari kwenda kunywa funza waliochacha kwa uzembe unaofanya?
Hapo mimi sipo tayari kwenda kula vitu vilivyochacha.
Basi acha ukaidi kwa wazazi wako. Wasikilize wazazi wako kwa kuwafata kwa maneno na kusikiliza vyao vitendo. Badilika, usiwe mjinga, utawakamata.
Kweli eh?
Akawasha gari akateleza. I love you.
I love you too babu. Shangazi, nipe niende, nipe niende mimi hapo.
Wewe si ulikataa wewe?
Sio kama mimi nilikataa shangazi. Mimi sitaki kwenda kula vyakula vilivyooza. Mimi mtoto mwema ujue. We nipe niende tu, we nipe niende shangazi yangu. Unasemaje?
Ah, nenda nenda mwanangu, naona umebadilika.
Akawasha gari akateleza. I love you.